Naitwa Wakili Peter Michael Madeleka ambaye ni wakili wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Nimekuja mahakamani leo hapa Mahakama Kuu Kanda ya Arusha kwa ajili ya kuleta nyaraka za kufungua maombi kwa ajili ya kupinga utaratibu wa plea bargaining uliokuwa ukifanywa na DPP aliyepita, Mheshimiwa kwa sasa Mheshimiwa Jaji Biswalo Mganga. Utaratibu ule ulikuwa si sahihi kwa sababu haukuzingatia sheria na ukasababisha madhara si tu kwangu lakini kwa watu wengine wengi ambao walipata kushtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi na ambayo yalikwisha kwa njia ya plea bargaining. Sasa itakumbukwa mimi binafsi nilikuwa na shauri la uhujumu uchumi namba 40 la mwaka 2020 ambalo lilikwisha kwa njia ya plea bargaining tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka 2021. Shauri ile liliisha mbele ya Mheshimiwa Hakimu Ngoka ambaye ni hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Sasa kwa nini nimekuja? Nimekuja kwa sababu utaratibu uliotumika haukufuata sheria, na katika sheria kila kitu kinakuwa ni batili kama tu hakikuzingatia utaratibu wa kisheria. Kwa hiyo naamini Mahakama Kuu itakwenda sasa kutupa msimamo sahihi wa kisheria kuhusu utaratibu wa plea bargaining unavyotakiwa kufanyika, na ikithibitika kwamba ni kweli taratibu hazikufanyika, basi tutakuwa tumepata precedent nzuri ambayo itasaidia sana katika mfumo wa haki jinai ili kuweza kufanya haki iweze kutendeka kwa wote na isichukuliwe kwamba utaratibu wa kuwashtaki watu kwa makosa ya uhujumu uchumi ni chanzo cha kupata mapato ya serikali kwa njia ambazo zipo kinyume na sheria. Kwa hiyo maombi haya yamepokelewa na kinachosubiriwa sasa ni taratibu zingine za kimahakama ili shauri hilo liweze kusajiliwa rasmi na lipangiwe jaji atakaye kwenda kulisikiliza na tarehe ambayo litakwenda kusikilizwa. Nafikiri hayo ndio nilipenda niweze kushirikiana nanyi muweze kujua kwamba sasa ndio tunakwenda kwa mara ya kwanza kabisa katika historia ya utaratibu wa plea bargaining katika nchi yetu. Sheria hiyo inakwenda kuwa tested na practice iliyokuwa ikifanyika pia inakwenda kujaribiwa na Mahakama Kuu ya Tanzania Kanda ya Arusha ili tuweze kupata msimamo sahihi wa kisheria wa namna gani masuala haya ya uhujumu uchumi na plea bargaining kwa ujumla yanapaswa kufanyika katika nchi yetu. Nilishtakiwa kwa makosa ya uhujumu uchumi shauri namba 20, shauri namba 40 la mwaka 2020 ambalo lilikuwa lina makosa kadhaa ya uhujumu uchumi likiwemo shtaka la utakatishaji fedha ambako ilidhaniwa kwamba nilijipatia kiasi cha shilingi milioni 2 kinyume na utaratibu. Kwa maana hiyo nikawa nimetakatisha kiasi hicho cha fedha. Sasa baada ya kuwa nimefanya jitihada za kutosha kwa njia za kimahakama kuhakikisha kwamba napata haki, sikuweza kupata hiyo haki, kwa maana kila nilipokuwa nikienda mahakamani pale mahakama ya hakimu mkazi Arusha, hakimu alikuwa anakimbia. Nilipokuja mahakama kuu story ikawa ni ile ile, simkuti jaji kila ninapokuja mahakamani. Kwa hiyo muda ukawa unazidi kwenda, na bahati mbaya sana katika shauri ile nilikuwa niko na mke wangu, kwa hiyo familia yangu ilikuwa nimeiacha peke yake. Kwa hiyo ilibidi ni opt kufanya plea bargaining kwa njia ambazo ni za kulazimisha, kwa sababu sheria ilikuwa haisemi vile ambavyo sisi tulifanya plea bargaining ile, na ndio maana leo niko hapa kwa ajili ya kuweza kuchallenge kile ambacho kilifanyika.
Ulitoa shilingi ngapi kwenye plea bargain
Nilitoa shilingi milioni 2.
ukaachiwa?
Ndio.
Kwa nini sasa hivi na ukuleta kampeni hiyo wakati sheria inaanza kutekelezwa?
Nimeshasema kwamba nilitumia njia za kimahakama, lakini cha kushangaza nilikuwa nikija mahakamani simkuti hakimu, nikija mahakama kuu simkuti jaji, na siku zinazidi kwenda. Nimekaa takribani mwaka mzima kwenye gereza la Arusha bila kupata attendance yoyote ya kimahakama. Kwa hiyo nikaona solution ambayo ilikuwepo na ambayo DPP aliyekuwepo alikuwa anaitaka ni watu waweze kufanya mazungumzo naye na kumlipa yeye pesa ili mashtaka yale yaweze kuondolewa mahakamani. Kwa hiyo nilifanya hivyo ili kuweza kupata uhuru wangu, na kwa sababu sheria inaniruhusu kwamba wadaawa katika shauri lolote lile hawawezi kukubaliana kitu ambacho kiko nje ya sheria. Sasa tulikubaliana na DPP lakini nje ya sheria kwamba nimlipe pesa ili shauri ile liweze kuisha.